Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Bwana, mapenzi ya Mungu leo yatimizwe kwenye hema la Bwana. Mapenzi ya Mungu leo yatimizwe kwenye hema la Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho kutokupenda leo inaondoka, hiyo roho inayofunga maisha yako leo tunaitoa, hiyo roho inayozuia kuinua kwako leo tunaondoa moto leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka. Jesus name. Raboseketeke. Rakapapapa. Raboborosa. Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka. Roho Bwana tamalaki kwenye ibada hii. Bwana tunakukabidhi ibada hii. Tunakukabidhi ibada hii. Roho Bwana tunakukabidhi ibada hii. Maraboseketeke. Rika parabobosa. Yakabarabosa. Yakabayanda rabo. Rakabababa. Huo mzigo uondoke leo. Hayo mateso yaondoke leo. Maumivu yaondoke leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kukataliwa kuondoke leo. Hayo mateso yaondoke. Yesu akupe leo. Kwa jina la Yesu. Baba, leta raha ya watu wasikie raha. Bubujiko na lishuke. Jiko na lishuke. Jiko la ibada. Kashuke bubujiko. Ayanda raba. Raboboseka. Rabababa. Jesus name. Raboboseketeke. Rakapapapa. Raboboseketeke. Roho Bwana shuka kwa nguvu.
Jesus.
Bwana lihudumie kanisa.
Jesus.
Wewe ndiye mchungaji mkuu.
Jesus.
Bwana, kanisa ni la kwako sasa.
Yes, Lord.
Roho Bwana shuka tena Bwana.
Jesus.
Ibada leo ikawa ya tofauti.
Jesus.
Naalika uweza wako. Naalika nguvu zako. Naalika mamlaka yako. Naalika matendo makuu. Bwana yakashuke kwa Baba raba. Raboboseke. Raba rabo. Raba baba. Raba rabo. Jesus name. Inua mikono yako juu tumshukuru Bwana sana. Ya Baba. Baba, heshima ni zako.
Jesus.
Sifa ni yako.
Jesus.
Utukufu ni wako.
Thank you, Jesus.
Asante kwa ibada hii.
Jesus.
Bwana, asante kwa Roho Mtakatifu ambaye ametukamata na kutamalaki.
Thank you, Father. Thank you, my Holy Spirit.
Bwana, utakwenda kuwa na sisi.
Jesus.
Nimealika makerubi.
Jesus.
Nimealika maserafi.
Jesus.
Nimealika ukuu wa mbingu ushuke.
Jesus.
Nimealika uwepo wako ushuke.
Shuka.
Hakuna nguvu ya giza itakayokaa.
Shuka.
Hakuna nguvu ya giza itakayotamalaki.
Shuka.
Hakuna kifungo kitakachosimama.
Kwa jina la
Yesu ukamshike. Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Rabobosekete. Rakapara.
Ramasakata.
Rabakoro.
Wewe ni Baba. Yesu, tuko mbele zako mchana wa leo katika madhabahu yako.
Unatengeneza njia juu ya maisha yangu Bwana,
Unatengeneza njia kwa ajili
juu ya maisha yangu najua Bwana, juu ya watoto wangu, juu ya kanisa langu, juu ya wamama wangu, juu ya Yesu. Baba, tunajua unatengeneza njia. Mchana wa leo Bwana, tuko mbele zako. Tumekuja mahali hapo Bwana tukiwa na imani ya kwamba Bwana unaweza kutengeneza njia. Nasi watumishi wako wote tumekubali leo, tengeneza njia. Pale ambapo tumekwama Bwana, tengeneza leo. Pale tulipoona mkwamo Bwana, tukwamue. Pale tumeona hapawezekani Bwana, pakawezekane tena kwa jina la Yesu. Yale ambayo tumeona ni mazito Bwana, ukayarahisisha mepesi. Tengeneza njia kabaraba korobosai. Baba, tengeneza njia mchana wa leo. Baba, tunapojiandaa kulisikiza neno lako kutoka kwa mtumishi wako, naomba Bwana njia ikawe wazi sasa katika jina la Yesu. Wabariki watoto wako wa kike na wa kiume wanapojiandaa kulisikiza neno lako, na mtumishi wako anaposogea katika madhabahu. Bwana, naomba ukakutane naye. Bwana, naomba ukamtumie, na achilia karama, vipawa na huduma juu yake. Bwana, ukamtumie kwa nguvu. Bwana, ukamtumie kama uwezavyo mwenyewe. Roho Mtakatifu kafanye kitu, lihudumie kanisa kadri upendavyo. Nasi Bwana tumetulia chini ya uongozi wako. Baba, nakushukuru, mweka mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Bwana, amen. Basi Mungu awabariki sana, kwa kuwa ni mtu mzima, atajitambulisha, ataeleza kile ambacho Mungu amempatia. Naomba ongeza maiki vizuri, achia ipo uzito wa kutosha na kazi iweze kuendelea. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Ungeweza kupiga makofi mengine kama hayo tena kwa Bwana Yesu. Hayo ni makofi ya Bwana Yesu. Haleluya. Ungekuwa unamfahamu huyu Yesu tunayemzungumzia, ungeweza kuelewa tunaposema piga makofi. Haleluya. Basi Mungu akubariki. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo leo hii imenipata niko hapa. Ninajua katika mapenzi yake na mambo ambayo yeye amekusudia, ilikusudiwa niwepo hapa siku kama ya leo. Ninamshukuru mchungaji, Mungu akubariki Pastor Kitaly, asante. Asante kwa kunikaribisha, lakini pia ninakushukuru na wewe kwa kunipokea. Mungu akubariki, jipigie makofi. Haleluya. Jumapili iliyopita tulikuwa hapa pamoja na mtumishi wa Mungu Apostle Jeremia ambao wengi mnamfahamu, na mimi nilikuwa tu nimemsindikiza. Aliniambia nisindikize nyumbani, nina mambo nakwenda kufanya. Nikamwambia basi twende tu, lakini twende tukiwa tunahubiri Injili. Ndio ilikuwa pattern letu. Kwa hiyo wakati wote toka tunatoka Arusha mpaka huku tumeshuka, tunahubiri Injili kila mahali. Tunapiga Igongo, then tunaingia kwenye gari tunakuja. Nikamwambia sitaki kupoteza muda, ni heri twende lakini nikiwa nahubiri Injili. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Tumekuwa mahali ambapo ni sehemu moja, tunachunga sehemu moja, hatuko mbali mimi na yeye hapo Arusha, na amefanyika wa baraka sana, na leo amenifanya nikamfahamu baba yenu Mchungaji Kitaly. Mpigeni basi baba yenu makofi. Haleluya. Hakuna raha kama kuwa na baba. Asikudanganye mtu, hakuna raha kama kuwa na baba. Kama uko hapa hauna baba, nikwambie hakuna baba mzuri kama Mchungaji Kitaly. Haleluya. Kwa muda mfupi ambao nimemfahamu, nimeona kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yake na anafanya kazi pamoja naye. Amebeba mzigo wa kuusogeza ufalme wa Mungu mbele. Haleluya. So nikwambie hakuna kitu kizuri kama kuwa na baba. Ni kweli tuna baba wa kimwili, lakini baba wa kiroho ana nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mtu.
Haleluya. Na nina hakika atakupeleka kule ambako Mungu amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Pastor Abraham Nyange. Wengine wamezoea kuniita mwinjilisti kwa sababu ya kuhubiri Injili, lakini sijaitwa mwinjilisti kwa sababu ya kuhubiri Injili tu. Ni wito ambao Mungu amekwisha kunipatia kabla ya kuwa mchungaji. Kabla ya kuwa na kanisa, Mungu aliniambia ninakupa huduma, lakini hautaacha kuhubiri Injili. Na mchungaji aliniambia kwamba hapa ni wakereketwa wa Injili. Mimi ninapenda niwaalike Arusha kuja kupiga Injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Sema amina. Tumtumikie Bwana kwa sababu wakati uliobaki ni mchache sana. Haleluya. Kila siku ninapokuwa nikihubiri Injili huwa ninajiuliza, nasema wengine wako wapi? Tumekuwa tukihubiri Injili hapo kama sijakutana hata na mtu mwinjilisti mmoja anahubiri Injili. Nikasema okay, kumbe tuna kazi kubwa ya kufanya. Na kile nitakachozungumza utaona kwamba una nafasi ya kuifanya kazi ya Mungu na Mungu alikwisha kukuwezesha kuifanya kazi yake. Haleluya. Sema amina. Sema tena amina. Basi ninamshukuru Mungu kwa sababu mama amekwisha kuomba na mchungaji amekwisha kuomba. Nitazungumza kwa haraka na kwa kifupi somo linalosema mamlaka ya kiroho. Mamlaka ya kiroho ama mamlaka ya muamini. Kama unaandika unaweza kuandika mamlaka ya kiroho. Kwa wale waliosoma unaweza kuandika spiritual authority, mamlaka ya kiroho. Ninatokea mahali panaitwa Olasiti, kanisa langu liko Olasiti. Kanisa langu linaitwa Rhema Fullness House. Hiyo ni jina ambayo Mungu alinipatia, lakini niko chini ya kanisa ama niko chini ya mwamvuli wa kanisa linaitwa Christian Life Church, maisha, kanisa la maisha ya Mkristo. Kwa hiyo ukifika Arusha mahali panaitwa Olasiti, hapo utakuwa umenikuta na niko hapo. So kile ambacho nataka kuzungumza kwa kifupi ni somo linalosema mamlaka ya muamini, mamlaka ya kiroho. Mungu alipokuita, alipokuokoa, ulipomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haukusamehewa tu dhambi, haukuokolewa tu kwa ajili ya kusamehewa dhambi peke yake. Viko vitu vingine ambavyo Mungu alifanya kwako. Viko vitu vingine ambavyo Yesu Kristo alifanya alipokufa pale msalabani. Wengi tunafikiria kwamba alipokufa msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya lengo la kutuokoa na kutusamehe dhambi. Ni kweli, hiyo ni moja ya baraka ambazo Yesu Kristo alitupatia alipokufa msalabani. Na huwa ninawaambia watu siku zote, hakuna baraka nzuri kuliko baraka ya kusamehewa dhambi na makosa yetu. Haleluya. Yesu alipokuwa akitembea na kufanya huduma, alikutana na mtu ambaye amelala, ni mgonjwa, hawezi, amelala kwenye godoro. Neno la kwanza ambalo lilitoka kwenye kinywa cha Yesu, alimwambia inuka uende zako, kwa sababu dhambi zako zimesamehewa. Watu wakaanza kunungunika, wakasema ni nani huyu hata anaweza kusema watu wasamehewe dhambi? Lakini Yesu akasema na ijulikane ya kwamba mwana wa Adamu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi ulimwenguni. Na baadaye akazungumza neno moja zuri ambalo nilipenda. Akauliza, lipi lililo jema, kumwambia mtu huyu kwamba uinuke, umepona, inuka, umepona, sasa wewe ni mzima, au kumwambia enda zako, dhambi zako zimesamehewa? Alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu dhambi, Biblia inasema kwa kukosa kwake mtu mmoja dhambi na mauti vikaingia wapi? Ulimwenguni. Kwa hiyo alipomwambia dhambi zako zimesamehewa, maana yake na magonjwa yako yote yamepona. Kwa sababu kuna magonjwa yanakuja kwa sababu ya matokeo ya nini? Ya dhambi. Haleluya, mwana wa Mungu. Sema amina kama unanielewa. Pale anapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ikiwa kama kulikuwa kuna laana zinafutwa, ikiwa kama kuna magonjwa yanafutwa. Kwa sababu ya dhambi, Biblia inasema mauti likaingia ulimwenguni, magonjwa yakaingia ulimwenguni. Hivyo alipomwambia huyo mtu, enenda zako, dhambi zako zimesamehewa, maana yake baraka zote ambazo mwanadamu anazihitaji anazipata pale anapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaposamehewa makosa yake. Sema amina. Haleluya. So kama kanisa kuna kitu kingine cha ziada ambacho Mungu ametupatia. Na kwa nini Mungu alitupatia hiki kitu? Kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Mungu anapokupa kipawa si kwa sababu yako. Aliwahi kuniambia hivi nikiwa bado kijana ninamtumikia. Aliniambia, mwanangu, sijakupa vitu nilivyokupa kwa sababu yako, nimekupa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo.
Ukipewa kipawa cha uimbaji ni kwa ajili ya kumbariki Mungu. Watu wanapokusikia unaimba waseme, oh, Mungu umetukuka, kwa sababu wewe unawapa watu vipawa vya namna hii. Haleluya, Bwana wa Mungu. So chochote ambacho Mungu anakupa, iwe ni karama za uponyaji, iwe ni karama za imani, iwe wewe ni mwinjilisti, iwe wewe ni mtumishi wa Mungu, unatumika, unaweza kuona, una maono. Mungu anaachilia vipawa vyake na karama zake kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo, ya kwamba mtu mwingine afaidike na kipawa chako. Mtu ambaye alikuwa hawezi kuona, anapokaa na wewe, anapoanza kukuona na wewe unasema kwamba Roho wa Bwana anasema hivi, na yeye ajiulize, huyu mtu anaonaje? Huyu mtu anawezaje kuona? Mtu mwingine anapokuona unahubiri na anasikia kwamba nguvu za Mungu zinaingia ndani yake, ajiulize kwamba mtu huyu anafanyaje hii kazi, atamani na yeye kumtumikia Mungu kwa kupitia kipawa chako. Kwa hiyo ninataka nikwambie kitu kimoja, Mungu anapokupatia kipawa, Mungu anapokupatia huduma ni kwa sababu ya kubariki watu wengine. Na ninataka niseme neno hili kama sijaenda mbali. TAG Victory Temple mtagusa maisha ya watu wengi sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ngoja nikwambie, utasema mtumishi wa Mungu, kwa nini unasema hivyo? Umeona? Umeona kitu katika ulimwengu wa roho ndio maana unasema? Hapana. Lakini nina hakika moja ya kwamba Mungu anapoweka mtumishi wake mahali, Mungu anapoliweka kanisa lake mahali, ili watu wengine waone. Unaposoma Biblia kwenye kitabu cha Matendo, walizungumza watu wa dunia wakasema wale watu walioupindua ulimwengu wamefika na huko. TAG Victory Temple wamefika Kagongo kwa ajili ya kuupindua ulimwengu kwa ajili ya Yesu Kristo. Walipindua ulimwengu kwa namna gani? Watu walikuwa wanaogopa watumishi wa Mungu. Siku hizi watu hawaogopi watumishi wa Mungu. Mtu hahofii mtumishi wa Mungu. Lakini wakati wa mitume na manabii, watu walikuwa wanaogopa mtumishi wa Mungu. Lile neno ambalo mtumishi wa Mungu anatamka, watu walikuwa wanaogopa. Wanasema, oh, ametamka masihi wa Bwana, ametamka mtumishi wa Mungu. Watu watakaposikia wewe unatoka TAG, unatoka Victory Temple TAG, watasema huyu ana nguvu za Mungu ndani yake, huyu anaweza kufanya kazi ya Mungu. Mimi ninaamini kitu kimoja, ya kwamba ninyi nyote mlioko hapa ni watenda kazi katika shamba la Mungu. Jipigie makofi. Haleluya. Mungu anakutengeneza kwa ajili ya kazi yake. Unapokuwa kwenye nyumba yako kule mtaani, pepo limeanguka, mtu ameanguka pepo, hawataanza kutafuta mchungaji wako. Nitakuonea huruma kama mtu ameanguka mapepo, wewe unaanza kumkimbilia mchungaji. Ndio hichi ninachotaka kukufundisha, ya kwamba Mungu amekupatia mamlaka, Mungu amekupatia nguvu, Mungu amekupatia uwezo ya kwamba utakapolitumia jina lake na kutamka chochote unachokitamka kwa kupitia jina la Yesu Kristo, hilo jambo linaweza kutokea katika jina la Yesu. Nitakashangaa kama wewe ni mshirika wa hapa na mtu ameanguka mapepo, unaanza kukimbizana kumtafuta mchungaji, kuna mtu ameanguka mapepo na wakati wewe upo. Wengi wanaogopa kukemea mapepo kwa sababu wanafikiri labda wachungaji na watumishi wa Mungu wamepakwa mafuta kwa ajili ya kazi hiyo. Hapana, hiyo ni haki ya kila Mkristo. Haleluya. Hata mtu aliyeokoka leo ana uwezo wa kumwambia pepo, nyamaza kimya na umtoke mtu huyu, na huyo pepo akatoka. Haleluya. Sasa sitaki tuzungumze kwa maneno matupu, nataka nizungumze kwa vitendo. Haleluya. Sema amina. Uko tayari tuzungumze kwa vitendo? Kitendo ambacho tunakizungumza, hakuna kitu ninaamini kama hii. Hakuna kitu ninaamini kwenye maisha yangu kama hii. Haleluya. Nimeacha kujiamini mwenyewe. Nimeacha kuamini watu. Nimeacha kuamini hata mtu akinipa ahadi. Siku hizi siwezi kuamini mtu 100%. Lakini ninaweza kuamini hii 100% ya kwamba neno lolote linalotoka kwenye kinywa cha Mungu lina pumzi ya uhai ndani yake ya kuweza kufanya chochote kile ambacho Mungu anasema. Unaposoma Biblia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 55, kama sikosei mstari wa 10, maandiko yanasema ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka kwenye kinywa changu, ya kwamba halitawahi kunirudia bure. Halitawahi kunirudia bure. Anasema kama vile mvua inavyoinyesha ardhi, mvua inavyonyesha, ulishawahi kuona hata siku moja mvua inaponyesha matone yanarudi juu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Anasema kama vile theluji inavyoinyesha dunia. Wale ambao hamjawahi kuona theluji, theluji ni zile barafu ambazo zinanyesha, ni mvua ya barafu zinanyesha kule nchi za baridi. Anasema kama theluji inavyoanguka haiwezi kurudi. Hakuna kanuni ya kurudisha maji juu. Yale maji yanayotoka kama mvua na kushusha chini, hakuna kanuni ya kurudisha juu. Mungu anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu, nitakapolituma litatimiza kazi yake ambalo nimelituma.
Yako. Hilo neno linasema halitamrudia yeye bure. Neno la Mungu halimrudii bure. Na nikuibie siri, Mungu anapozungumza kwa neno lake, amezungumza mchungaji wakati anafundisha, kuna kitu kinaitwa rema. Rema ni neno ambalo linatoka saa hiyo, ni neno la saa, yani ni neno linakuja kwa ufunuo. Lakini hili neno hauwezi kulipata kama haujalihifadhi haya maandiko ndani yako ambayo yanaitwa logos. Leo nitakufundisha Mkristo mwenye nguvu ni nani. Rema ni neno ambalo Roho Mtakatifu, lile neno umelisoma, maandiko umeyasoma na kuyahifadhi ndani yako. Unapitia changamoto, uko kwenye vita, kuna watu wanashindana na wewe, unahitaji Mungu akutokee, unataka Mungu akusaidie. Mungu sasa ili aseme na wewe, anakuja kulitafuta neno lake ambalo umelihifadhi kwenye moyo wako. Sema amina. Ngoja nikwambie, neno la Mungu ndani yako unapolitamka ni kama Mungu anatamka. Unanisikia? Unapolitamka neno la Mungu, ni Mungu anatamka hilo neno kupitia wewe. Sasa tumefika kwenye hiyo nyumba ambayo tulikuwa tumepanga. Usiku tukalala na mke wangu mpendwa. Siku moja Mungu akitupa nafasi mtamuona. Wakati tumelala usiku tukaanza kuona sisimizi. Katika vitu ambavyo sipendi na huwa nachukia ni mambo ya nguvu za giza. Na huwa na hasira sana na mambo ya nguvu za giza. Leo nitakuelekeza kitu kimoja. Wewe unayeogopa nguvu za giza. Haleluya. Usiku mke wangu ananiamsha. Mpenzi, niambie kuna sisimizi. Nyumba tumeisafisha vizuri. Sisimizi wametokea wapi? Kaanza kuchukua dawa na kupuliza, sisimizi hawafi. Kaanza kuchukua, kuna zile ule unga tunawekaga kwa ajili ya sisimizi. Sisimizi hawafi. Siku ya kama ya kwanza nikanyamaza kimya tu. Siku ya pili tunalala, ananiamsha tena usiku, ananiambia kuna sisimizi. Sasa hii mara ya pili nikajua ndani yangu kama hawa sisimizi si wa kawaida. Nikasema sasa, ngoja nikwambie, unapotaka kumshughulikia shetani na watendakazi wake wote, usifanye haraka. Subiria neno la Bwana linalokuja ndani yako. Hilo neno ambalo Bwana anakupa utakapolitamka, ndugu yangu nikwambie, hakuna kitu kitasalia. Haleluya. Kwa hiyo nikawa nasubiria nimsikie Mungu anasema nini. Ni kweli mimi nimewaona na nimefahamu ya kwamba hawa sio sisimizi wa kawaida. Hii kitu sio ya kawaida. Mke wangu hajajua, lakini nikapata maarifa katika ulimwengu wa roho na nikajua kwamba hawa sisimizi sio wa kawaida. Sasa nikawa natafuta ni upanga gani niwapige nao ili wasirudi tena. Tukalala usiku, sikuomba kabisa. Sikuingia maombi ya kuomba baba anapiga wachawi, hapana. Leo tutaomba, haleluya, lakini tutaomba kwa staili nyingine. Usiku mke wangu akaniamsha, nasikia mpenzi, sisimizi wanapanda kitandani. Nimelala nina usingizi, nikiwa katikati ya usingizi nikasikia neno linatoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 na mstari wa 14 kama sijakosea. Mungu alikuwa anaongea na watu wake akiwaambia nyamazeni kimya, kwa sababu vita si ya kwenu, vita ni ya Bwana. Haleluya. Lilipokuja hilo neno linasema, mimi nitapigana kwa niaba yako, wewe usipigane. Usipigane, mimi nitapigana kwa niaba yako. Mke wangu yuko anaomba, yuko katika maombi. Nikasikia hilo neno limegusa roho yangu, nikamwambia Bwana anasema hivi, usipigane, yeye atapigana. Lala katika jina la Yesu. Tulipoamka asubuhi tukakuta sisimizi zimekufa kote. Kote sisimizi zimekufa. Haleluya. Unaweza ukasema mtumishi, labda wewe ulikuwa na upako. Hakuna kitu chochote. Ni kwa sababu nimeamua kuamini hii kuliko kitu kingine chochote. Huu ndio upanga wako wa kiroho. Ukikamata huu upanga, hakuna mtu anakusogelea. Hakuna mtu anakukaribia. Ngoja nikwambie, maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba Yesu atakaporudi atakuja na upanga. Usifikiri ni upanga ambao unashikika, upanga ambao unatoka kwenye kinywa chake ambao ni neno lake. Sasa wakati wako wa kutawala, wakati wako wa kuitumia nguvu za Mungu ni sasa, kabla Yesu Kristo hajarudi. Wakati wako wa kutumia nguvu ambazo Roho Mtakatifu ameziachilia kwa watu wake ni sasa. Haleluya. Waefeso sura 6 mstari wa 12. Tuanzie hapa. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12. Naomba nikimbie haraka sana. Ningepata mtu ambaye angeweza kunisomea ningeshukuru. Waefeso sura ya 6, kama hajapatikana nitasoma. Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 12. Sikia maandiko yanachosema. Anasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi Ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kushindana kwetu si katika nini? Si katika damu na nyama, sio katika mwili. Mchungaji wangu aliwahi kunifundisha kitu kizuri mapema sana. Akaniambia vitu vyote unavyoviona vinaonekana katika ulimwengu wa mwili ni matokeo ya kile ambacho kimetendeka katika ulimwengu wa roho.
12.
Wachawi wanapofanya shughuli zao hawafanyi katika ulimwengu wa mwili, wanaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu mwanadamu ni roho. Mwanadamu amegawanyika katika maeneo matatu. Mwanadamu ni roho, lakini pili ana nafsi. Nafsi ni sehemu ambako mwanadamu anafanya maamuzi yake, pale ambako mwanadamu anapenda, anafikiria, hiyo ni nafsi. Lakini roho ni ile ambayo Mungu aliumba, ndiyo mtu halisi. Alafu mwanadamu ana mwili. Niliwahi kumwombea mama mmoja Arusha, ameachwa na mume, nikakutana naye anaishi kwenye pagale. Roho yangu ikanihuzunika, nikamwambia mama, kwa nini unakaa kwenye nyumba namna hii? Akaniambia, mtumishi wa Mungu, mume wangu amenifukuza, na chanzo cha mume wangu kunifukuza ni mama mkwe. Nikamwambia kwa sababu gani? Mama mkwe hanitaki. Lakini si tu hivyo, toka nimetoka kwa mama mkwe hakuna kitu ninafanya ninafanikiwa. Akipanda mboga wanakuja konokono wanaanza kula mboga, hakuna kitu wanafanya kinafanikiwa. Nifuate taratibu. Hakuna kitu anafanya kinafanikiwa. Katika mwili ni kama vitu vyote vimefungwa, hakuna mahali anaenda. Akaniambia usiku ninapolala ninaota ndoto mama yangu mkwe anakuja ananipaka kinyesi, ananipaka mavi, ananipaka kinyesi usiku. Kwa hiyo hakuna kitu kinaenda. Nikamwambia sasa mimi nitakuombea, tuvunje kila kifungo ambacho kimekufunga. Nikamwekea mkono, nikaanza kumwombea. Baba, katika jina la Yesu, nikamwombea mwanamke huyu. Nilipomwombea siku ya kwanza, siku ya pili yake, watu fulani walikuwa wanakaa jirani, walikuwa wanasali kanisa moja linaitwa Sabato. Walipomuona wakamwambia, mama, tumekuona unakaa kwenye nyumba ya peke yako na watoto na nyumba haina madirisha, kwa nini? Akawaelezea story kama aliyoniambia, lakini nilikuwa nimeshaomba naye. Wakasema kesho tutakuja kukutembelea. Walipokuja kesho, wakaja na mchele, wakaja na mahindi, wakaja na chandarua ambayo hata mimi sijawahi kuitumia. Nilitamani ile chandarua, nikasema Mungu wangu, hii chandarua sangenipa mimi. Walimletea chandarua na kila kitu, wakamletea na fedha. Mama akaanza kuiona nuru kwenye maisha yake, akaanza kuona kama mbona kuna vitu vinabadilika hivi. Siku ya tatu, siku ya nne, kuna wazungu, unapokuja Arusha kuna wazungu wanasaidia kule watu, kuna vituo vya watoto yatima. Mzungu mmoja akamuona, akasema, mama, ninakuonaga unakaa tu hapa nje peke yako, unafanyaga shughuli gani? Sina shughuli. Akamwambia kesho nitakuja nikuone. Kesho yake alipokuja, akaja na mzigo wa nguo, nguo za watoto, nguo za kwake, akampatia na fedha, akamwambia nenda kaanze biashara. Utajiuliza, huyu mtu wakati wote kwa nini watu walikuwa hawawezi kumuona? Kwa nini watu walikuwa hawamuoni? Na watu walikuwa hapo siku zote walikuwa wanamuona. Lakini katika ulimwengu wa mwili, vitu vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho vikikuharibia maisha, huku mwilini hauonekani, hakuna kitu utafanya. Vitu vyote vinaanza katika ulimwengu wa roho. Ukishinda katika ulimwengu wa roho, umeshinda katika ulimwengu wa mwili. Yakobo alipokutana na Mungu, alipokutana na malaika, akamwambia sikuachi hata umenibariki, sikuachi hata umenibadilishia hatima, sikuachi hata umeangusha kitu kwenye maisha yangu, kwa sababu ninaona maisha yangu hayana mwelekeo, hakuna mahali ninaona ninaenda. Yakobo akamng'ang'ania Mungu, akamwambia nibadilishie hatima. Mungu akamuuliza unaitwa nani? Akamwambia naitwa Yakobo. Ukisoma tafsiri ya Yakobo, maana yake ni mtu mwizi. Haleluya. Mahali pengine nikasoma Yakobo anaitwa mdudu. Mungu akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa mbarikiwa. Alibadilisha vitu katika ulimwengu wa roho. Ukiitwa mwizi utafanikiwa. Ukiitwa mwizi utajenga nyumba. Ukiitwa mwizi utazaa watoto. Lakini Mungu alipomuita mbarikiwa, akafanya agano la Mungu, akamwambia Mungu, huko ninakoenda ukienda pamoja nami, ukanipa mavazi, ukanipa chakula, anasema wewe utakuwa Mungu wangu. Ndivyo Mungu alivyo. Unapoenda mbele za Mungu kama baba yako, unajua huyu ni baba yangu, huyu ni baba, sio tu Mungu, ni baba yangu. Kuna vile ujasiri unakuwa nao wa kuomba ambao mtu mwingine ambaye hana huo ufahamu hawezi kuwa nao. Haleluya. Nikutie moyo unapoenda kuomba mbele za Mungu, uwe na ujasiri kwamba Mungu ni nani? Ni baba. Hebu sema kwa sauti, Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ni baba yake nani? Baba yako.
Kama una baba nikwambie unaye baba. Kama baba yako alishawahi kutangulia nikwambie yuko baba mwingine. Tena huyo ni mzuri na mkuu kuliko hata huyo aliyekuwa naye. Haleluya. Sema amina. Hauwezi kuogopa. Nilisoma comment ya mtu mmoja Facebook, anaandika mume wake alikufa. Akasema mume wangu amekufa nimeumbuka. Na alikuwa ni Mkristo, mwimbaji maarufu sitamtaja. Kwenye page yake ya Facebook ameandika mume wangu amekufa sasa ninaumbuka. Nikasema huyu mtu anajua anachokisema. Mungu aliyebaki pamoja naye. Mimi namwambiaga mke wangu, mimi usifikiri nakupenda, mimi ni Mungu kwanza, alafu ndo unafuata wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu nikiweka moyo wangu hapo akienda, injili itaenda. Nikamwambia usijivunie ukaanza kujiweka kifua mbele. Mimi ni Mungu kwanza. Umenikuta kwenye injili, kama utaenda utaniacha kwenye injili. Nitabaki na Mungu. Na wewe nikwambie Mungu kwanza. Nikamwambia na wewe Mungu kwanza, alafu unafuata mimi. Wala usinipe mimi nafasi ya kwanza. Wengine wewe umeweka mume hapa, umeweka mtoto hapa, badala ya kumweka Mungu. Katoto kakienda na kanisa unaacha. Nasema mchungaji hakujua hakuniombea. Haleluya. Sema amina. So maandiko yanasema vita vyetu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Vita zetu tunavyopigana, wakati wote tunapigana vita na nguvu za giza pamoja na shetani, tuna uhakika mmoja tu ya kwamba sisi ni washindi siku zote. Shetani atajaribu kupigana na wewe, lakini ushindi umekwisha kuhakikiwa. Unapopigana vita, vita inatokea, vita ya kiroho, ushindi ni hakika. Yaani ushindi ni hakika. Mnapoingia ulingoni kupigana ni ile tu kutimiza sheria kwamba kuna watu wawili wanapigana, lakini mshindi alishajulikana na mshindi ni wewe. Haleluya. Hiyo ndiyo mindset ya mtu aliyeokoka, ya kwamba vita yoyote nitakayopigana mimi ndo nitainuka mshindi kuliko watu wote. Mahali kokote ninakwenda, mahali kokote nimeenda kufungua kanisa langu sehemu ya Waislamu, mama mmoja akaniambia, "Hey, umekuja kufungua kanisa huku?" Kwanza nikacheka. Nikamwambia hivi, wewe unajua Mungu ninayemtumikia? Utaacha Uislamu wako umfuate Yesu. By the way, nikupe ushuhuda. Mimi nilikuwa Muislamu. Nilikuwa naitwa Ibrahim. Nilikuwa sibanduki msikitini. Baba yangu nilipookoka akasema, "Oh, nimepotea." Familia yangu ikaanza kunitenga. Ndugu zangu wakaanza kunikataa. Wakaniambia utakufa. Waislamu ukiokoka unatishiwa utakufa. Na Waislamu wengi wanampenda Yesu na hawataki kuokoka kwa sababu wameambiwa watakufa. Nilipookoka kaka yangu nilikutana naye mjini, akaniambia nasikia umebadili dini. Nikamwambia umepewa taarifa uongo, mimi sijabadili dini. Unajua mtu akibadili dini ni rahisi kurudi nyuma. Nikamwambia mimi nimeokoka, yani kugeuka nyuma haiwezekanagi. Gia ya nyuma ilishaondolewaga, haiwezekanagi kurudi nyuma. Haleluya. Kama umekwambia nimebadili dini, wamekupa taarifa za uongo. Nimeokoka, yani gia reverse hamnaga, hiyo ni mbele kwa mbele. Akakasirika. Akasema wewe umesoma Qur'an. Tulikuwa tunasoma Qur'ani sisi, nasoma shule ya msingi. Naandika Qur'ani shuleni. Mwalimu anatuma kwa mzazi taarifa, huyo mtoto msimpeleke chuo, mtamharibu. Nilikuwa naandika Qur'ani shuleni, Qur'ani. Yaani unaenda chuo, lazima kuingia chuo. Mimi nashangaa wazazi wa Kristo ambao watoto wao waenda kanisani. Kule unatandikwa, lazima uende chuo. Chuo ni lazima. Lazima uende chuo. Nilipookoka baba yangu akaniambia, rafiki yangu, ni kweli nakupenda, lakini kwenye urithi nilikuandika wewe ndio mtoto wangu. Na mimi ni watatu kwetu, tuko 12. Kuna kaka zangu wakubwa. Lakini baba yangu alinipenda mimi kwa sababu nilikuwa naenda msikitini namtafuta Mungu. Akaniambia sasa nimekutoa kwenye urithi. Jina lako nimelitoa kwenye urithi. Nikasema aha, sawa. Nikajikuta niko peke yangu. Nikasoma maandiko mahali fulani. Akasema ninyi ni warithi pamoja na Kristo. Ile jumba nilikuwa nalionaga kubwa, nikaona kumbe hiki ni kibanda tu kama cha kuku. Mimi ni mrithi tena pamoja na Kristo. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Unanitishia nini nyumba? Kaka yangu akaniambia utakufa. Nikamwambia nife mara ngapi ndugu yangu? Nilikufa pamoja na Kristo nikafufuka naye. Unataka nife tena? Haleluya.
Wakanichukia vibaya, wakasema wewe ni kafiri, wewe haufai, wewe sijui, wakatamka laana. Nikamwambia sasa Mungu, nataka upige watu mapigo ili wajue kwamba wewe ni Mungu. Si wanatamka laana? Nikamwambia katika vitu usije kufanya kwa mtumishi wa Mungu kumtamkia laana, usijaribu hiyo kitu.
Sema, e Bwana Yesu, ninaamuru na kutangaza viachiliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Simama kwa miguu yako, mikono juu, sema Bwana Yesu, ninatangaza kwa jina lako chochote cha kwangu, baraka za kwangu zilizokamatwa, zilizozuiliwa na nguvu ya giza, sema e Bwana Yesu, viachiliwe sasa. Sema naita baraka, naita miujiza, naita mafanikio, naita kazi, naita biashara. Sema kila baraka uliyoikusudia nipokee kwa jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, kuanzia sasa zinaachiliwa, zinaachiliwa. Sema achia, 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 achia baraka yangu, achia biashara, achia watoto, achia miujiza, achia elimu kwa jina la Yesu. Sema shetani na wakala wako wote, mahali popote mlikoshikilia vyovyote vya kwangu, sema kuanzia sasa ninatangaza chochote cha kwangu kilichokamatwa na nguvu za giza, sema Bwana Yesu, ninatangaza viachiliwe sasa, viachiliwe sasa, viachiliwe sasa, viachiliwe sasa, viachiliwe sasa, viachiliwe sasa. Anza kuomba kwa jina la Yesu, sema viachiliwe. Rakatarabasa. Omba katika jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba, sema chochote cha kwangu kilichokamatwa kiachiliwe kwa damu ya Yesu. Kazi iliyokamatwa iachiliwe, pesa iliyokamatwa iachiliwe, ndoa iliyokamatwa iachiliwe kwa damu ya Yesu. Rakoshakata rekokosokoto. Omba kama mtu mwenye mamlaka, omba kwa hasira, omba ukitumia jina la Yesu, omba ukitumia jina la Yesu, omba ukitumia jina la Yesu. Omba sema achia, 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 omba sema achia. Omba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Chochote ambacho kinachozuia mafanikio yako, omba sema achia, omba sema achia, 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 achia. Endelea kuomba. Sema ninakataa kuteseka, ninakataa mateso, ninakataa magonjwa, ninakataa umaskini, ninakataa shida. Sio sehemu yako. Omba ukatae, omba ukatae, omba ukatae, omba ukatae, omba ukatae, omba ukatae, omba ukatae. Wasichezee pesa yako, wasichezee watoto, wasichezee ndoa, wasichezee biashara. Kwa damu ya Yesu.
Usione aibu, endelea kuomba. Ukisikia kulia lia, anaomba mbele yako, anaomba pamoja nawe. Ukisikia kuomba kwa lugha omba, ukisikia kusema sema, ukisikia neno la mamlaka litamke ile neno, ukisikia neno la mamlaka litamke. Naona vizuizi vinaondolewa, vizuizi vinaondolewa, vizuizi vinaondolewa,
Vizuizi vinaondoka.
Katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu namna hii. Weka mikono yako juu.
Inua mikono Jesus.
Weka mikono yako juu. Ninasikia Roho Bwana ananiambia.
Yes.
Anataka wafungue watu miguu yao.
Yes.
Kuna watu miguu yao imekamatwa. Anataka kufungua Anataka kufungua miguu.
hiyo miguu yako. Yesu anataka Yes.
Inua mikono yako. Roho Bwana anakamata hiyo miguu. Ulikanyaga mchawi. Ulikanyaga nguvu za giza. Hiyo miguu inafunguliwa. Upokee tena mamlaka.
Yes.
Upokee nguvu ya kufanikiwa. Hiyo miguu inafunguliwa. Hiyo miguu inafunguliwa. Hiyo miguu inafunguliwa. Hiyo miguu inafunguliwa. Anafungua yeye. Anafungua mwenyewe. Anafungua miguu. Usifanikiwe. Usifanikiwe. Anafungua miguu. Usifanikiwe. Anafungua miguu. Usifanikiwe. Anafungua.
Kabisa.
Rakababa.
Weka mikono yako juu tena.
Weka mikono juu tena.
Weka mikono yako juu.
Rakabayando.
Weka mikono yako juu.
Rabobosa.
Kuna watu wanakwenda kupokea ndoa.
Jesus name.
Kuna watu wanakwenda kuolewa.
Yes.
Ninasikia katika ulimwengu wa roho.
Ziko ndoa.
Kuna watu wanakwenda kupokea ndoa.
Yes.
Kuna watu wanakwenda kufunguliwa milango ya kuolewa.
Rakabayando.
Inua mikono yako juu kabisa.
Inua mikono juu.
Inua mikono yako juu.
Bwana akupe tena.
Inua mikono yako juu.
Kwa jina Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nipe baraka yangu.
Nipe baraka.
Nipe baraka yangu.
Nipe baraka.
Nipe nyota.
Nipe nyota.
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 Nyota ya kukubalika.
Nyota Ya kukubalika.
Nipe nyota.
Nipe nyota.
Nyota ya fedha.
Nyota ya fedha.
Nyota ya ndoa.
Nyota ya ndoa.
Nyota ya masomo.
Nyota ya masomo.
Nyota ya huduma.
Nyota ya huduma.
Nyota ya biashara.
Nyota ya biashara.
Nyota ya kazi.
Nyota ya kazi.
Sijui kwa nini Roho wa Mungu ananiambia kuna mtu anakwenda kuolewa muda sio mrefu.
Yes.
Pokea huo unabii wako katika jina la Yesu. Kuna mlango wa kuolewa kwa mtu mmoja. Kuna mlango wa kuolewa. Leo ninasikia ndoa.
Yes.
Ninaona watu wakikushangilia.
Yes.
Ninaona watu wanakushangilia.
Yes.
Kuna mlango mwingine unafunguliwa. Mlango wa masomo unafunguliwa. Mlango wa masomo. Mlango wa masomo unafunguliwa. Ninasikia mlango wa ndoa na mlango wa masomo.
Yes.
Milango hii miwili imefunguliwa.
Wale wanafunzi Yes.
Hii milango imefunguliwa.
Bwana anatenda.
Hii milango imefunguliwa.
Ninaomba
Wanafunzi hapa mbele.
Wale wanafunzi wa vyuo wanaotegemea kwenda vyuo wa sekondari, wote wanafunzi sogea mbele.
Unasoma unasoma kimbia hapa mbele. Unasoma kimbia mbele. Unasoma kimbia mbele.
Uko mlango wa pesa Bwana amefanya hapa.
Unasoma kimbia mbele. Unasoma kimbia mbele.
Uko muujiza hapa.
Unasoma kimbia mbele.
Muujiza uko hapa.
Wakushaka.
Yes. Muujiza wa pesa roho.
Naomba ule mlango uliofungua wa masomo na wanaotarajia kusoma kwenda nje, wanaotaka nje masomo, wanaotaka kwenda kusoma nje, wape mlango.
Yes, Lord. Jesus name.
Sema kwa ajili ya masomo. Pokea huo mlango kwa jina la Yesu. Pokea huo mlango. Usifeli kwenye masomo. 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 Pokea hiyo nguvu. Pokea. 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 Pokea.
Yes, Jesus name.
Wakasha. Roho Bwana akuguse. Roho Mungu akuguse. Roho Bwana akuguse. Upokee nguvu. Upokee muujiza. Muujiza. Mlango wa masomo. Hautafeli. Hautafeli kwenye masomo. Hautapata zero. Hautazungusha. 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 Ninaamuru kwenye nyota jina la Yesu. Upako na nguvu za Mungu zikushukie. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea. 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 Hiyo. Pokea. Hiyo pokea. Hiyo pokea. Hiyo pokea. Hiyo pokea.
In the name of Jesus. The name of Jesus.
Hiyo pokea. Hiyo pokea.
The name of Jesus.
Hiyo pokea.
The name of Jesus.
Hiyo pokea. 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 Hatima yako isiharibiwe. Hatima yako isichezewe. Masomo yako yasichezewe. Masomo yako yasichezewe. Masomo yasichezewe. Masomo yasichezewe. Masomo yasichezewe. Usitegewe mkono. Shetani asikukamate. Shetani asikukamate. Shetani asikutege mkono. Shetani asikukamate. Asikuzuie.
Kwa jina la Yesu.
Shetani asikuzuie.
Achia ufahamu wake.
Asikuzuie masomo yako.
Yes.
Asikuzuie kwenye masomo. Asikuzuie kwenye masomo. Rafiki yangu akafaulu masomo katika jina la Yesu. Baba, neema hiyo ninaitangaza juu ya watoto wako. Ninaitangaza hiyo neema, ninaitangaza hiyo neema, wote wakafaulu masomo, wote. Mashakapakasika.
Jesus name.
Roho Bwana, ninaachia nguvu yako, ninaachia nguvu yako.
Yesu tunatangaza kufunguliwa kuanzia leo.
Wafaulu masomo, wafaulu masomo yao, wafaulu masomo yao, wafaulu masomo yao kwa jina la Yesu.
Yesu akuweke huru kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza achia, toka, achia.
Wafaulu masomo, wafaulu masomo, wafaulu masomo yote ya masomo, ukafanikiwa kwenye masomo, ukafanikiwa kwenye masomo, ukafanikiwa kwenye masomo, ukainuka kwenye masomo, ukainuka kwenye masomo, ukainuka kwenye elimu yako, ukafike mbali, uende mbali, ufike mbali.
Haleluya. Kwa mamlaka ya jina elimu yake waliopanga ufeli, ukafanikiwe, ukainuliwe, ukaendelee. Yesu akutendee mema kwa jina la Yesu. Umetegua uchawi, umetegua uganga, umetegua ushirikina, kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Leo ninakutangazia, leo ninakutabiria, ufike mbali. Roho wa Bwana akujaze.
Jesus name.
Inua mikono yako mdogo wangu, inua mikono yako, inua mikono, wapako sasa.
Yes. Kabarababa, inua mikono, inua mikono. Ya kabaraba.
Roho wa Bwana wajaze, wajaze na nguvu zako, wajaze na nguvu zako.
Jesus name. Jaza nguvu ya Bwana. Jaza nguvu ya Bwana.
Kila vizuizi vinavyotaka kuharibu masomo, vinavyotaka kuharibu mafanikio, mafanikio kwenye elimu, mafanikio kwenye masomo, Baba, ninatangaza Roho wa Bwana apokee nguvu sasa, awagize na nguvu zako.
Kila vizuizi vinavyotaka kuharibu, vinavyotaka kuharibu mafanikio yako, mafanikio kwenye masomo, ninatangaza Roho Bwana akakae kwa nguvu zako.
Pokea ile nguvu kwa ndani yako, Pokea nguvu ya masomo, kibali cha masomo, ufanikiwe kwenye masomo. Roho ya Bwana ikawe juu yako. Roho ya Mungu ikakusaidia. Roho ya Mungu akufungue. Roho ya Bwana akufungue. Ufunguliwe kuanzia sasa, ufunguliwe kuanzia sasa. Ipokee nguvu ya Mungu, ufanikiwe kwenye masomo kwa damu ya Yesu, ufanikiwe kwenye masomo kwa damu ya Yesu, ufanikiwe kwenye masomo, ukafaulu masomo yako, ukafaulu masomo yako, ukafaulu kwa damu ya Yesu, ukafaulu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rabakorobosaka.
In the name of Jesus.
Rabababa.
Kwa damu ya
Raboboseketekerebosia. Rakabababa.
Inua mikono yako. Inua mikono yako kila mahali. Inua mikono yako. Nguvu za Mungu bado ziko hapa. Inua mikono yako.
Inua mikono juu.
Inua mikono yako.
Inua mikono juu.
Mikono yako kila mahali.
Inua mikono juu.
Inua mikono yako.
Inua mikono juu.
Inua mikono yako. Inua mikono yako.
Yes. Inua mikono yako.
Inua tu mikono.
Yes.
Inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono juu kabisa.
Hallelujah. Yes.
Wewe tu inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Kuna roho Bwana anaiachilia kwako. Kuna kitu utakisikia kwenye moyo wako. Hilo ndilo jambo utakalokuwa unampatia Bwana shukrani. Kuna kitu Mungu ananiambia anataka afanye kwako. Na anataka kuthibitishie saa hii.
Yes.
Utasikia Roho wa Bwana anasema na wewe. Utasikia anakupa neno. Utasikia anakupa neno kwenye moyo wako.
Yes.
Utasikia Mungu anaweka neno.
Yes.
Roho Mtakatifu anaweka neno.
Yes.
Anaweka neno la ushindi.
Yes.
Anaweka neno la ushuhuda.
Yes.
Hilo neno ndio litakuwa baraka yako.
Yes.
Weka mikono yako juu.
Hallelujah.
Shakatarabasaka.
Rabasaka.
Roho wa Bwana ninakushukuru.
Rika Baba.
Roho wa Mungu ninakushukuru.
Asante Bwana.
Wewe ni mwaminifu.
Asante Bwana.
Wewe ni mwaminifu.
Asante Bwana.
Wewe ni wa haki.
Asante Bwana.
Wewe ni wa haki.
Asante Bwana.
Wanapokushukuru Bwana, achilia hiyo miujiza.
Rabosa. Rabobosa.
Achilia hiyo baraka.
Rabobosa.
Achilia hizo fedha.
Yakababa.
Achilia hizo kazi.
Rekababa.
Achilia hao watoto.
Yanda raba kurobosa.
Achilia hiyo ndoa.
Jesus.
Achilia hiyo biashara. Anza kumshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho unataka Mungu akutendee. Inua mikono yako juu, anza kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya ndoa.
Rabosa.
Asante kwa ajili ya watoto.
Rababa.
Asante kwa ajili ya kazi.
Asante Bwana.
Inua mikono yako mbariki Bwana.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Mshukuru Mungu kabisa. Mshukuru Mungu.
Asante Bwana.
Atamia hilo jambo la maombi.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Atamia hilo jambo la maombi.
Asante Bwana.
Atamia hilo jambo la shukrani.
Ndio Bwana.
Liatamia hilo jambo la shukrani.
Yes. Oh.
Mwambie Yesu asante.
Yes, Lord.
Umeniinua kwenye uchumi.
Asante Bwana.
Umeniinua kwenye biashara.
Asante Bwana.
Umeniinua kwenye kazi.
Asante Bwana.
Umeniinua kimaisha. Mwambie Yesu asante.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Anaweka roho ndani yako.
Rabosa.
Anaweka roho ya kufanikiwa.
Rabababa.
Anaweka roho ya kufanikiwa.
Yakababa.
Mwambie Baba asante.
Asante Bwana.
Sina la kukulipa.
Rabobosa.
Sina la kukurudishia.
Rabobosa.
Zaidi ya kukwambia asante. Wengine wenu mnawekewa miujiza ndani yenu.
Rakaparabosaka baba. Jesus.
Wengine wenu mnapokea miujiza.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Endelea kumshukuru Bwana katika jina la Yesu.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Raboboseketekerebosia. Rika parabosaka. Yanda rabakorobosia. Raboboseketekerebosa. Yanda rabakorobosaka. Yaka rabakorobosaya. Sante Roho Mtakatifu kwa kulihudumia kanisa. Bwana, asante kwa kumgusa mama kule. Asante kwa yule dada kule. Bwana, asante kwa kumgusa yule dada kule. Asante kwa Roho Mtakatifu kumgusa. Asante kwa nguvu zako kushuka. Asante kwa uwezo wako Bwana. Rabo seketekerebosaya bayando. Asante kwa kuwagusa wale pale. Asante kwa kumgusa mama yule. Asante kwa kumgusa baba yule. Asante Bwana, asante Bwana, na kutukuza katika jina la Yesu. Hebu tulia kimya mbele za Bwana. Sikiliza Bwana amesemaje. Tulia kimya mbele za Bwana. Mtumishi wa Bwana amesema kile utasikia Roho Bwana amekugusa, kile utasikia amekisema moyoni mwako, hicho ndicho ondoka nacho. Unasikia Bwana anasema na nini na wewe? Unasikia Mungu anakutia moyo. Je, unasikia Mungu anakuinua tena? Anasema usiogope, anasema usikitike, anasema atakuwa na Bwana pamoja na wewe. Wewe uliyekuwa unataka mume, amesema nakupa mume, usiogope. Wewe uliyekuwa unatafuta ada, uliyekuwa unatafuta pesa za shule, amesema Sakarababa. Baba, nakushukuru. Yasikilize machozi yao, yatazame machozi yao. Sikia Bwana machozi yao, yatazame machozi yao, sikia sauti zao Bwana. Bwana, tunatamani tuendelee kukaa mbele zako. Nani aliye kama wewe Bwana? Raba saka raba korobosia. Jesus name. Rabo sheketekerebosia raba korobosaka. Nasikia moyoni mwangu, kwa nini tunaondoka mapema nyumbani mwa Bwana? Unajua wakati mwingine tusitamani kuondoka haraka, pamoja na kwamba tuna ratiba nyingine mbele, lakini nasikia moyoni mwangu, kwa nini tunataka kuondoka mapema? Kwa nini tunataka kuondoka kwenye uwepo wa Mungu mapema? Wewe ambaye unawaza kuondoka, usiwaze kuondoka. Hebu tulia mbele za Bwana. Rabo seketeke rebo seketeke yabako rebo seke rebo sekayando. Ninasikia moyoni mwangu tusiondoke mapema. Usiwahi kuondoka, usiwaze kuondoka. Hivi ni wapi unataka kwenda ukaguswe kama sio hapa? Unataka kwenda wapi Mungu akakuguse kama sio hapa? Hapa ndipo majibu yako yapo. Hapa ndipo majibu yako yapo. Acha haraka mbele za Bwana. Malaika wa Bwana wakuguse. Malaika wa Bwana wakuguse sasa hivi. Rabosekerebosa. Wale malaika wanaokuhudumia washuke. Haya, shuka, shuka, shuka. Malaika wa Bwana wanaohudumia watumishi wa Bwana, haya na washuke kwa jina la Yesu wakuhudumie. Yes Lord. Usiwe na haraka mbele za Bwana. Usiwe na haraka mbele za Bwana. Amesema anashuka mwenyewe kukuhudumia. Usiwe na haraka Bwana wewe. Yakabaranda rabo seketeke robosai. Bwana, tunafurahia uwepo wako Bwana. Ni bora tukae uweponi mwako. Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Rikabarabo seketeke robosai. Na yaruhusu mapenzi yako Roho Mtakatifu. Na yaruhusu mapenzi yako Roho Mtakatifu. Kanisa ni la kwako, lihudumie. Hebu ondoa hiyo huzuni sasa. Wako ambao matumbo yao hayajawahi kuzaa na wanaume na wanataka watoto, hebu gusa sasa tumbo hilo. Ondoa, ondoa, ondoa hicho kizuizi. Ondoa hicho kizuizi. Wewe ambaye unataka mtoto, weka mkono kwenye tumbo lako kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Raba saka ya makorobo saka yando. Muujiza utokee kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hey, muujiza! Yes, muujiza! Yakabarabo seketekerebosia. Malaika gusa hilo tumbo. Malaika wa Bwana gusa hilo tumbo. Yes. Gusa hilo tumbo. Gusa hilo tumbo. Ondoa huo uchawi na uganga na ushirikina. Ondoa hivyo vizuizi vilivyokuwa vimewekwa. Ondoa huo utasa. Ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Aliyekuwa ameonewa, wanaotaka kukufukuza kwenye ndoa yako, hao ambao wamepanga mabaya, hao ambao wamekuwazia mabaya, natuma malaika wa Bwana sasa hivi washuke. Shuka kwa nguvu, gusa huyo, gusa huyo, gusa huyo, gusa huyo, gusa huyo. Yes, touch, gusa, gusa huyo, touch in the name of Jesus. Gusa huyo. Malaika wa Bwana shughulika mwenyewe. Shuka, shuka, shuka na nguvu zako. Shuka na nguvu zako. Rabo saka raba baba yakabarabo seke ikakaka yakabayando rabo saka. Jesus name. Oh rabo seke ikikakabaraba. Jesus. Nasikia shot. Rabo saka ikababa.
Rico, Mako seke reko shata, Rico, Rico parasa, Rico parasa, Rico shata, Rico sika, Rico sakata, Rico sekete, Reka sakata, Rico sakata rabasia, Rico shakata rabasia, Rico
Mengine. Roho yuko kazini. Jesus name. Bwana, fungua macho tuone sasa. Fungua macho Bwana. Roho ya kinabii na ishuke kwa nguvu. Tafsiri za lugha, karama za lugha, karama za mafunuo na zishuke kwa nguvu. Kaya ayanda rabo shaka rababa. Yaliyo sirini yawe wazi sahi kwa jina la Yesu. Jesus name. Karabasaka yando. Rika papa. Jesus name. In the name of Jesus. Jesus name. Jesus name. Yeah. Yes.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.